Karibu tena katika chaneli yangu. Mimi naitwa Maggeh kwa wale ambao wanifahamu au kama wewe ni mgeni unifahamu. Leo nitaenda kuongelea vitu gani au sifa gani za mwanamke wa kuepuka kwenda kumuoa au kuja kumuoa, kwa sababu najua tukitaka kuoa tunakuwa tupo katika mahusiano kwa ajili ya kumsoma mtu kwa muda fulani ili ujue tabia zake. Kwa hiyo hapa nitashare na wewe vitu 10 au tabia 10 za mwanamke wa kumwogopa. Hakikisha unakaa na mimi mwanzo mpaka mwisho ili usijue hizo vitu au ili usijue hizo tabia za mwanamke ambaye ukimuoa inaweza kaja kuwa tatizo kwako. Na vile vile kwa wewe mgeni, hakikisha una subscribe katika channel yangu na ikija kengele ibonyeze, hiyo itakuwezesha kwamba wewe kila wakati nikiwa natuma update zangu zinakuwa zinakufikia kiurahisi, kwa sababu katika channel hii tunaongelea vitu mbalimbali. Uhusiano, tuongelea kuhusu maisha kila siku, vitu gani tuvifanye tujikwamue katika maisha yetu. Tabia ya kwanza ambazo wanawake wengi wanaonyesha kwa wanaume, au unaweza mkasema pia kuna wanaume lakini wachache ambao wanaonyesha tabia hizi. Tabia za uongo au uongo. Leo atasema kitu hichi mwanamke, baadaye atakuja kusema kitu hichi. Au unamwambia kitu hichi atakujibu hivi, alafu ukija kumuuliza vizuri baadaye anakujibu hivi. Kwa hiyo inakuwa ni mtu ambaye muongo, anajaribu kupita hapa na hapa na hapa kuleta uongo. Uongo siku zote si mzuri, na mtu muongo utapata naye shida sana katika maisha yako. Kingine, kwa mwanamke mvivu kuamka asubuhi. Hili linaweza likawa tatizo kubwa sana katika maisha. Kwa sababu gani? Unapooa mwanamke na mwanamke akawa mvivu kuamka asubuhi, labda kufanya kazi zake za nyumbani, inaweza ikaathiri maisha yako na watoto wako, kwa sababu watoto wanataka kula. Kama mama akiwa hajapika, maisha yanaweza kuwa mabaya. Wakati wewe upo kazini, wewe unakula kazini sawa, lakini watoto je nyumbani, nani anapika kwa ajili yao? Na vile vile ni mbaya zaidi kama ukipata mwanaume ambaye ni mvivu kuamka asubuhi. Kuhusiana na wanaume, naomba niongee siku nyingine. Wacha leo niongee kuhusiana wake, alafu video nyingine nitaongea kuhusiana wanaume. Kuna hawa baadhi ya wanawake ambao wenyewe wanapenda tu kukaa nyumbani, hawana kazi, hawana shughuli maalum. Unakuta mwanamke hujaenda shule sawa, jishughulishe kuwa mjasiriamali, jifanyishe hivi, zunguka, nenda pale, uza kashata, uza uji, uza nini, changamka mwanamke. Sawa, huna elimu lakini unaweza ukafanya kazi ndogo ndogo, uza chakula nini na nini, mradi ujishughulishe. Lakini sasa kuna baadhi ya wanawake wenyewe hata kujishughulisha hawajishughulishi, hawana elimu, wanakaa nyumbani ili kutegemea mwanaume aje amuoe ili ampe maisha. Kwa hiyo mwanaume unapoenda kuoa, hakikisha kwamba mwanamke unayemuoa awe na kikazi chochote ili maisha yenu ya ndoa yaje kuwa rahisi. Yeye akitafuta hapa na wewe umetafuta hapa, mkiziweka pamoja watoto wanafurahia maisha, wanaweza kwenda holiday, wanaweza wakafanya hivi na hivi. Sio tu kila siku watoto wale ugali maharage nyumbani, wasile wali na nyama kwa sababu mama yuko nyumbani aende kutafuta kitu kidogo cha wao kuwawezesha wale. Kwa hiyo hakikisha mwanaume unapata mwanamke ambaye anajishughulisha, mjasiriamali kidogo, au kama kasoma itakuwa vizuri, mjasiriamali na yenyewe ni vizuri kuliko upate mwanamke ambaye kakaa tu nyumbani hana kitu chochote. Kingine, kwa mfano, kuna baadhi ya wanawake anakuwa yuko na mwanaume haongei naye kuhusu future, amwambii kwamba katika mahusiano yetu tunapenda kufanya hivi na hivi na hivi, baadaye tuje kuwa na watoto, tuje tuoane, tukae hapa, tufanye hiki baby, tufanye hiki na hiko, vitu kama hivyo. Na wenyewe ni muhimu kwamba ukiwa na mwanamke hakikisha naye kidogo hata anaongelea kuhusiana maisha yenu ya baadaye, anapenda mfanye hivi, anapenda awe na mtoto, anapenda awe na hivi, kwa sababu unakuta mwingine anakaa tu na mwanaume anasema huyu si type yangu, mimi nakaa naye tu kwa sababu nataka tu niendelee kukaa, nikipata mwanaume wa type yangu nitaenda naye. Kwa bora ukae na mwanamke, jaribu kidogo kumuuliza viswali ili ujue kwamba future yake ikoje, yuko na mawazo ya kuwa na wewe au ni kwa short time tu, labda kwa short time mkae tu mradi muelewane, ndio hivyo, akipata anayempata anaondoka. Kwa kuwa makini wewe kama kijana kuangalia mwanamke ambaye yuko na future, sio tu anaenda bila kujua future yake ni kitu gani. Kingine unakuta labda mwanamke kishapitia mahusiano mengi, kachana nao huyu, karudiana nao huyu, kaenda huku kaenda huku, alafu na wewe unataka kuoa hapo hapo.
Kama unataka kuoa sawa, lakini hakikisha kwamba na wewe umeshapitia mengi, kwa sababu kama wewe hujapitia mengi unaweza ukaenda huko ukakutana na vitu ambavyo hukuwahi hata kuota katika maisha yako kwamba unaweza kukutana navyo, kwa sababu kishapitia vitu vingi, ana experience nyingi. Kwa hiyo inaweza ikaja kuku affect au kukuathiri kisaikolojia katika upande mwingine kukaa na mtu kama huyo, kwa sababu inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo hakikisha unapata mwanamke, kama wewe ni kijana mdogo ndo unaanza ndoa mpya, hakikisha unapata mwanamke ambaye hajapitia vitu vingi, yani mikashikashi ile nini na nini, sijui hapa kaolewa kaachwa nini na nini, kwa sababu kuna mambo mengi ndani yake. Kwa hiyo kama unataka kichwa chako kitulie bila stress, ni bora utafute mtu wa hivyo. Lakini kama wewe ulishawahi kuoa pia ukaacha, kwa unajua jinsi gani ya kwenda nazo hizo kitu, unaweza ukamuoa mtu wa hivyo. Kitu kingine ambacho wanawake wengi wanakipenda kwamba ni vitu vya gharama. Wanawake wanapenda sana vitu vya gharama, which I can understand kwamba ni sawa na naelewa vizuri, lakini usipende kuwa na mwanamke yule anayependa vitu vya gharama sana. Kama wewe una pesa ni sawa, lakini angalia uwezo wako. Uwezo wako kama ni mdogo, unamwona huyu mwanamke anataka hiki anataka hiki, wakati huwezi kumpa, ni bora mapema mapema huyo mtu uachane naye, kwa sababu kama ukiingia naye katika maisha ya pingu za maisha zile, inaweza kuletea matatizo, kwa sababu kila ukitaka kuweka pesa labda ya kufanyia vitu vya maana, labda pesa za kulipia watoto ada, yeye atakuja atakwambia, a nataka hiyo pesa nikanunue hiki, nataka hiyo pesa nikafanyie hiki. Yaani inaweza kuwa matatizo sana. Kwa angalia mwanamke ambaye anaendana na wewe. Kama wewe una pesa unaweza kumhudumia sawa. Kuna mwingine ana hela lakini mwanamke anakuja anambia mimi nataka ndege. Wakati pesa ndio unazo lakini pesa za kununua ndege hauna. Kwa angalia ni mwanamke wa design gani ambaye unapata, si mwanamke anayependa vitu vya gharama sana kuliko maisha yako, ili isikugharimu baadaye yeye kwenda kutoka nje kutafuta hizo pesa ya vitu anavyovitaka kwa sababu wewe ndani hauna. Kitu kingine ambacho watu wengi wanakwama katika maisha, unakuta na wao mwanamke alafu anaambia, wewe mbona unataka useme tu kila kitu ndani, yani wewe ndio bosi. Kuna wanawake ndio wanapenda kuwa mabosi katika familia. Kwa hakikisha unaoa mwanamke ambaye anapenda kujinyenyekeza, mwanamke ambaye anapenda kusikiliza, mwanamke ambaye anapenda ukimwambia kitu anamwambia baby, hii sawa, lakini niko na ushauri wangu huu ambao kuna 1 2 3 4 5 6, na kama ni ushauri mzuri uchukue. Hakikisha kwamba unapata mwanamke ambaye kidogo mnyenyekevu, anapenda kuongea na hapendi ule ubosi ule umimi, yani mimi ndo mimi, yani mimi nikisema ndo nimesema, nimesha finish, nishamaliza, hichi ndo tutakaofuata. Kwa kama katika mahusiano yenu yalikuwa hivyo na uka accept, jua kabisa hayo maisha yataendelea mpaka maisha yako yote yaishe, kwa sababu ukishaolewa au ukishaoa ni pingu za maisha zile. Kwa utaendelea kupelekeshwa mpaka ufikie mwisho wako. Kwa hiyo kwa makini na wanawake ambao wanapenda kupelekesha wanaume. Ukimwona mtu ananipelekesha sana, bora uachane naye mapema kuliko kuingia naye ndani afu baadaye unakuja kuachana naye, unakuja kudivorce na vitu kama hivyo. Kingine, kuna wanawake walevi wenyewe maisha yao, asubuhi amekunywa Jack Daniel, mchana amekunywa Whisky, sio amekunywa tequila, beer, this and this and this. Kwa hiyo ukipata mwanamke wa design hiyo kwamba hakikisha ataendelea kama hivyo, kwa sababu kama ulikuwa unamwachia kipindi cha uhusiano wenu, unategemea kwamba sasa hivi eti abadilike kwa sababu kaolewa. Hataweza kubadilika, ataendelea kwamba asubuhi anashtua, mchana anashtua, unaongea naye keshaisha, yani keshalewa. Kwa kama hupendi mwanamke mlevi na girlfriend wako anapenda ulevi, ni bora ujue kabisa mapema huyu si mwanamke kwenda naye katika ndoa, kwa sababu inaweza ikakuletea matatizo wewe binafsi kama hupendi pombe. Kingine watu wengi wanapataga shida na wanawake ni katika upande wa kuvaa. Unakuta mwanamke kishazoea kuvaa vimini, kishazoea kuvaa vipensi, kishazoea hivi na hivi, alafu unakuja unaambia, oh, sasa hivi umeolewa, vaa nguo ndefu. Hatakuweza kukuelewa kwa sababu anakwambia wakati niko msichana, wakati niko single ambako uliko nikutia mimi nilikuwa navaa ulikuwa na set. Iweje kwamba sasa hivi unaniambia nivae nguo ndefu kwa sababu umenioa? Hiyo sitoweza kubadilisha kwa sababu ndio hivyo, ndo automatic yangu. Kwa hiyo natakiwa unipokee kama nilivyo. Kwa hiyo kama mwanamke alikuwa anapenda kuvaa vimini, anapenda kuvaa vipensi wakati uko naye Katika uhusiano ukakubali hivyo, kwa hakikisha kwamba hata kama ukimuoa endelea ku accept kwamba itakuwa the same, hataweza kuja kubadilika. Kuna baadhi wanabadilika, labda ameokoka akampokea Yesu, kuna hiki na hiki, lakini wengi wao wanakuaga hawabadiliki kwa sababu ndo automatic ya ndani ya mtu, yani ndo hivyo. Na kwa mfano labda mtu ambaye anafanya video za YouTube, umemwoa YouTuber alafu unamwambia usifanye tena video, unajua mambo yani haiwezekani ikaenda hivyo, kwa sababu atakwambia wakati tuko boyfriend na girlfriend nilikuwa nafanya hivi. Kwa hiyo sasa hivi hauwezi kuniambia kwamba oh, eti niache kufanya video zangu kwa sababu wewe upendi. Kwa hakikisha kwamba vitu ambavyo vipendi mwanzo kabla haujamuoa, yani uviaccept kwamba vitakuja hivyo hivyo. Kwa kama uvipendi ni bora uache kabla hujaoa, utafute mtu ambaye ana sifa zako ambazo unazozitaka ili uende naye katika ndoa, ili msilete mgombano au mvutano wa ile ndoa isiwe nzuri. Kwa hakikisha unafanya hivi vitu vyote kama nilivyokuambia. Hivi ni sifa au ni vitu ambavyo wewe kama unataka kuoa unatakiwa uvijue, au uvijue kabla, vitu ambavyo uvijue kabla haujaingia katika ndoa. Asante sana kwa kuangalia, kwa kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho, na hakikisha una subscribe katika channel yangu. Kusubscribe ni hayo maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, bonyeza, na ikija kengele pia ibonyeze, ili nikiwa na video zangu unazipata kirahisi. Unaruhusiwa kucomment, kulike and share, na vile vile ni follow katika Instagram yangu Maggeh New. Asante sana kwa kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho. Nawapenda watu wote. Kwaherini. Bye.